Namshukuru sana bosi wangu Shabani Mwanga, mkurugenzi wa City Institute of Health, na pia ni mwenye kampuni ya Bejes. Bosi wangu alipata ushauri kupitia kwa watu pia, na mimi pia nilijaribu kumgusia, nikamwambia hii nyimbo kuelekea Simba Day hatuwezi kupata chochote kitu, eh? Kwa nini usifanye namna tukasikilizwa, pengine tunaweza tukapata chance yoyote ile. Na ni kweli bosi ni mtu ambaye mpenda maendeleo, anasupport vijana, kila wachezaji wa mpira, kila aina ya sanaa anasupport. So kweli ilimuingia katika moyoni mwake, niliona japokuwa kuniambia, umeona, lakini dakika za jioni alikuja kuniambia tumepeleka nyimbo imesikilizwa na nyimbo imefanyaje, imepitishwa. Sasa kati ya nyimbo ambazo tunapelekwa pale ni nyimbo nyingi. Simba ni taasisi kubwa brother, unaona, na wasanii wengi wanatengeneza nyimbo kwa ajili ya Simba. Nyimbo ilipelekwa pale imesikilizwa, na bahati nzuri jina langu likawa limepita, na hatimaye sikutegemea tena itakuwa ndo haya, umeona, kwa sababu mimi ni siku nyingi kabla ya leo hii ya jana, namaanisha jana si ndio nimepost hii kazi. Ya, niliambiwa siku nyingi, naambiwa kwamba jiandae kwa ajili ya Simba, na ni jina limepita.
Tuzungumzie wimbo wenyewe Vix. Umeonekana wimbo ambao haujataja jina la mchezaji wala kiongozi. Umeizungumzia Simba kwa namna ambavyo imeundwa na yale ambayo ameyafanya. Ni kitu gani hasa ulikitazama? Kwa sababu litegemea ungetaja labda jina la mchezaji ili iweze kuipushi ngoma vile vile, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri pia katika msimu au viongozi ambao wanapendwa zaidi. Kitu gani ulikitazama na ukaandika wimbo wa namna hii?
Mimi ni msanii ambaye najitafuta, unaona. Alafu pia Simba ni club kubwa na ni klabu ambayo haitokuja kufa maisha. Umeona, ni ngumu sana. Ni taasisi ambayo yani Afrika nzima hata dunia nzima inaifahamu. Haiwezi kufa hata siku moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefikiria kitu kimoja na nikapitia pia nyimbo ambazo zishatengenezwa. Wasanii wengi wanatengeneza nyimbo kali, lakini wanachojikuta wanataja wachezaji mle ndani, viongozi. Viongozi unajua ndio wanapita. Na wachezaji pia wanapita, lakini klabu inafanyaje? Inabakia. Nikajaribu kufikiria nitengeneze kitu gani ambacho pengine kitadumu. Kila msimu Simba ikifanya vizuri au Simba ikifanya tofauti, lazima watu wafanyaje, warudi kunisikiliza mimi pengine, sababu ukisikiliza ile nyimbo Simba hata kama itapata matokeo sio mazuri, kuna namna nimehamasisha watu kufanyaje, kuwatia moyo wa maanisha kipindi Simba inasuasua na kipindi Simba inafanya poa zaidi, ninamaanisha nimejaribu kufanyaje kutia moyo. Ndio maana nakwambia wenye nchi nguvu moja, naipenda Simba hata kama nikifa nizikwe nayo. So haijalishi hata kama tumepata matokeo mabaya kiasi gani, umeona, bado mimi nitaendelea kuifanyaje, kuipenda. Umeona?
Pengine tutamuona Lil Vix kwenye tamasha kubwa la Simba Day kupitia hiki.
Inshallah Mungu atasaidia. Kwa jinsi nilivyojipanga na uongozi wangu pia jinsi ulivyo nielekeza, nadhani kuna hizo dalili asilimia nyingi za kuwepo katika Simba Day. Na pia kwa shabiki yoyote ambaye mimi ananifuatilia, shabiki wa Simba, shabiki ambaye amejaribu kupenda mziki wangu, ni kwamba tu awe na imani ya kwamba lolote linaweza likatokea, kwa sababu aliyeposti ni mtu muhusika mkubwa katika klabu ya Simba, na pia kulingana na caption alivyozungumza, lolote linaweza likawezekana, kwa sababu nyimbo kama ni ya kwetu msanii kwa nini asiwe wa kwetu? Nyimbo hii hapo tunayo, msanii kwa nini tusiwe naye sikuhusika? Na nikaona pia peji nyingi nyingi wameposti
Baada ya jana sasa, ni kitu gani umekiongeza labda kwenye career yako mara baada ya kuona comment nyingi, lakini pia kupostiwa mara kwa mara na mashabiki wengi wa Simba?
Kwa kweli nimefundishwa kitu kikubwa sana. Kutokukata tamaa kwanza ni kitu cha kwanza. Cha kwanza ni kumwomba Mungu kumshukuru kwa kila jambo. Cha pili ni kutokukata tamaa, namaanisha mimi ningekuwa nishakata tamaa. Nyimbo ya Simba niliachiaga muda karibia miezi 3 iliyopita nikapiga chini. Umeona? Lakini siku 3 zilizopita ilikuwa na 3K.6. Lakini leo hii tunaongea na 10K na kuendelea. Kwa hiyo mimi sikukata tamaa na niliamini labda pengine ngoma nyingine itanipush zaidi, lakini Simba ndo nyimbo ambayo imefanyaje, sasa hivi nazungumzwa at least na watu. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kwenye kutokea tukio la jana.
Kitu gani umekiona sasa kwa mashabiki na wapenzi wa Simba labda kwa upande wako, na kitu gani unachojivunia kupitia nyimbo hii?
Ah, mashabiki wa Simba ni watu active in short. Yani kama ni mtu ambaye una hata kama ni shabiki wa Yanga wapi, lakini uhalisia ni kwamba mashabiki wa Simba wako very active sana. Unaona? Posti yangu mimi kwa Ahmed Ally jana imepostiwa ndani ya masaa machache, ilikimbiza mpaka sasa hivi tunazungumza ina likes 16,000 na kuendelea. Unaona, na viewers laki na share ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa ni mashabiki ambao wako very active sana. Nadhani mashabiki wa Simba na mashabiki wa Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi kusema kweli sitochoka kufanya jambo zuri kwa ajili ya timu ya Simba kama inaonyesha support kiasi hiki. Kwa hiyo lazima tu nitaendelea kukandamiza pale pale kama kazi hii hapa itasuasua pengine au itatokea mtu wa kuchallenge kazi bado nitaendelea kutoa vibao kadri ya siku zinazidi kwenda, au pengine nitaendelea kuiboresha hii hii, pengine tukapata hata remix kutoka.
Tuage basi na kionjo cha wimbo basi.
1936 Simba mnyama ndipo alizaliwa, alizaliwa kupigana vita vita, kushindana sio kutawaliwa. Mnyama anapendwa na kila lika Afrika, Tanzania tunajivunia. Nami kila mechi ya mnyama nitafika, maana sijuti kushabikia. Yeah. Simba team mbeba makombe, si wa kufananishwa na wabeba vikombe. Raundi hii wapinzani mjipange, mkibeba mbuzi Simba tunabeba ng'ombe. Yeah. So nadhani kesho tutaenda kufanya jambo poa zaidi zaidi.
Asante bwana.
Asante sana ndugu.
Bana, ni Lil Vix huyo, tumezungumza naye mengi kwelikweli na ametuchana vitu vingi kuhusiana na career yake, lakini pia namna ambavyo alipokea taarifa ya namna ambavyo Ahmed Ally mara baada ya kuposti nyimbo ambayo ameifanya. Lakini kubwa zaidi ni kusisahau kusubscribe, like, share na kucomment kile ambacho tunakifanya ili uendelee kupata mengi mazuri kama haya. Mimi naitwa Rashid Mchome, the heavyweight champion. Asante City College Ilala Campus, kwa maana City Institute of Health Dar es Salaam, lakini pia Bejes Logistic Company, bila kusahau Bejes Logistic Business Center. Hao wote watatushika mkono kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumekipanga. Nyuma ya kamera ni Nixon Ntulo Mwageni, kiungo mwenye uwezo wa kupiga pasi za masafa, na hii ni Nakivona Media.